Tena athari yake, ikiwa wewe mafhumu yako, ufahamu wako ni kwamba Mtume katuachia Qur'ani na Sunna, hautawaswalia Ahlul Baiti kama mwenyewe alivyosema, mniswalie mimi na wao, msiniswalie mimi kisha mkanyamaza, kwa sababu hiyo ni swala nusu. Sasa ukishafahamu hivyo, ukauliza swala hii hadithi ya Sunna mbona ndo ambayo leo tukisikiliza madarsa, tukiwasikiliza walimu wanaotufundisha wanakuambia Mtume katuachia Qur'ani na Sunna, Qur'ani na Sunna, Qur'ani na Sunna, mpaka imekuwa ndo uzito huko umo kwenye hadithi hiyo ambayo masheikh wanatuambia, na wanaiacha ile ya Qur'ani na itra na Ahlal Baiti, na hiyo ndo yenye nguvu kuliko hii ya Sunna. Mazoea. Naam, kuna hadithi ambazo zilizopokewa hizo zinazosema za Sunna, lakini hazina uzito. Sasa wachambuzi wanasema hivi, hii hadithi ya kwamba Mtume katuachia Qur'ani na Ahlul Bait alayhimussalamu, ukiwatazama wapokezi wake katika vitabu vya Ahlus Sunna utamkuta Ali bin Abi Talib karramallahu wajha wa alayhi salam, yeye ni mmoja katika waliopokea hadithi hii. Yani Ali bin Abi Talib mapokezi yake yanatoka, anasema Mtume kasema hivyo, taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lan tadhillu kitaba Allahi wa ahla baiti. Inaendelea wa ahla baiti, Mtume kaacha hii. Mpokeaji mkubwa katika hadithi ni Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ni Ali bin Abi Talib, mtu ambaye hana doa katika uhusiano wake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu ambaye ni babu madinati ilmi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi. Yeye ni mlango wa kuingia katika mji wa elimu, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitaka kuingia kwenye huo mji wa ilmu wa Mtume, pitia kwenye mlango wa Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kisha kuna Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit ni katika walopokea hii hadithi ya vizito viwili, Qur'ani na Ahlul Bait. Zaid bin Thabit anasema nimepokea hadithi Mtume anasema inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi. Kumbuka ya Ali, inni taraktu fikum ma in akhadhtum bihi. Hii maneno ya Zaid bin Thabit anasema Mtume amesema inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi, na waachieni viwili vizito mkishikamana navyo, lan tadhillu, hamtapotea. Kitab Allahi wa itrati ahla baiti, kitabu cha Mwenyezi Mungu na jamaa zangu, ahla baiti wangu. Fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaud, hivi viwili havitatengana mpaka vinirejelee mimi katika hodhi, yani siku ya Kiyama.